Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji wa klipu hii, katika kupambana na maradhi ya mlipuko, sisi nasi wataalam wa tiba za kisuna katika dini ya Kiislamu tuna wajibu wa kuwahimiza watu masuala mbalimbali ili kujinusuru na janga hili la maradhi ya mlipuko, hasa korona. Mfano, sisi tuna kitu katika tiba zetu za kisuna, kuna kitu kinaitwa halmit. Halmit, ndugu yangu Mtanzania, kwa ajili ya kuokoa na maradhi kama ya staili hii, tumia halmit popote pale ulipo duniani, tumia halmit. Halmiti ina kawaida ya kufungua mifumo yote ya hewa katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo basi ukitumia halmit utaona pumzi yako inafunguka. Unafanyaje? Unachukua punje moja ya halmiti, weka kwenye chai, aidha weka kwenye maji ya moto. Ikisha yeyuka, subiri iwe ya uvuguvugu, kunywa yale maji. Ukizoea kufanya hivi walau kwa siku 3 kila wiki, Mwenyezi Mungu atakutia rehma. Haya maradhi ya mlipuko yatapita mbali na wewe. Kila mtaalamu anaelekeza namna yake. Nasi katika tiba za kisuna tumeamua kukuletea kitu kinaitwa halmit. Ina kazi nyingi, lakini kwa mukhtasar, tumia kwa ajili ya kufungua mifumo ya hewa katika mwili wako, insha Allah. Juzi nimesikia wataalamu na wao pia wanaelezea vitu kama hivi, lakini sisi kama madaktari wa kisuna tunao wajibu mkubwa kuliko wao kukuelezea nini ufanye kujiokoa, kujinusuru na maradhi haya ya mlipuko. Lakini pamoja na hayo kuna mafusho yameandaliwa mazuri kabisa, yanaweza yakafanya hivyo inshallah kwa ajili ya kujiokoa na maradhi haya ya mlipuko kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Mfano kwa wakazi wa Singida, unaweza ukatutembelea hapa na watu tayari wameweza kufika hapa kwa ajili ya kupata halmiti. Baada ya kueleza katika baadhi ya misikiti faida zake halmiti ni nini, wameanza kufika mahala hapa. Lakini wewe kama hujafika kwa wakazi wa Singida, karibu hapa katika mtaa wa Ipembe, karibu kabisa na makao makuu ya CCM mkoa. Kuna duka hapa linaitwa Benshinen Amri, insha Allah. Ukifika hapo ukiuliza utafika. Pata halmiti au fusho, mambo yatakuwa mazuri biidhnillah taala inshallah. Mwenyezi Mungu atufikishie sadaka hii, nawe ukiipata mfikishie mtu mwingine inshallah. Karibu.